Update kutoka hapa Global TV Online ni RC Makalla amaliza mgogoro wa meya na mkurugenzi wa Kinondoni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amemaliza sintofahamu ya uongozi wa manispaa iliyojitokeza kati ya meya wa manispaa ya Kinondoni Songoro Mnyonge na mkurugenzi wa manispaa Spora Liana. Utatuzi wa mgogoro huo umefanyika leo katika kikao cha pamoja kilichoitishwa leo na mkuu wa mkoa na kuwakutanisha meya na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Mkuu wa mkoa amewataka viongozi hao kurejea ofisini na kufanya kazi kwa pamoja ili kutekeleza miradi ya maendeleo na kutatua kero za wananchi. Kwa upande wake, meya na mkurugenzi wamemaliza tofauti hizo na kuahidi kufanya kazi kwa pamoja kwa maslahi mapana ya wananchi. Lakini hapa mtazamaji, tujikumbushie kidogo kilichojiri hadi kupelekea siku hii ya leo RC Makalla kuwapatanisha viongozi hawa.
Wewe unataka uzungumze wewe vitu ambavyo sio sahihi. Mtu kaleta dokezo juzi, leo hii mimi nituhumiwe.
Nakuuliza, hebu kaa sijakuruhusu useme.
Nasema hivi, sikubali unionee. Dokezo limekuja juzi, mwalimu mkuu ambaye yuko chini yangu anaanza kusema maneno ya uongo juu yangu mimi.
Usionee watu bwana, usionee watu, usionee watumishi.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Usionee watumishi.
Oh, basi mko pamoja nao. Sikubali kuonewa. Dokezo juzi, leo inatuhumiwa.
Nani anakuonea?
Si sahihi wewe.
Kabisa. Usizungumze na mimi kama unavyozungumza na mtoto wako nyumbani. Samahani sana. Nakuomba sana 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 sana. Narudia. Usizungumze na mimi kama unazungumza na mtoto wako nyumbani. Naongoza kikao, niache nimalize, una hoja utasema. Lakini naongea na unaongea tena maneno ya kihuni. Mimi sipendi mkurugenzi, nakuheshimu. Ninakuheshimu, sijawahi kukuvunjia heshima yako. Sijawahi kukuvunjia heshima yako, lakini unanivunjia heshima, unavunjia heshima waheshimiwa madiwani. Naomba tuendelee.
Na mtazamaji, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mgogoro huo ulijitokeza katika kikao cha Mei 19 mwaka huu hapa jijini Dar es Salaam. Taarifa hii imesomwa nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG /ane/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.